Ujenzi wa jengo lenye ghorofa 6 katika eneo la Umoja umesimamishwa mara moja kwa kukiuka kanuni za ujenzi na kwa kuwa hafifu. Ilani ya ubomozi ilikuwa imetolewa hapo awali, lakini mmiliki wa jengo hilo akaitoa na kuendelea na ujenzi. Caroline B na taarifa hiyo.
Mitandaoni jengo hili lilionekana kuwa ya orofa 8 na iliyopinda, ishara kuwa haikuwa nafuu kwa ujenzi zaidi. Lakini KTN News ilipotembelea eneo la ujenzi ilibaini kuwa jengo hilo lilikuwa lenye orofa 6 tu. Ilani ya ubomozi ilikuwa imetolewa wiki 2 zilizopita na usimamizi wa kaunti ya Nairobi na ikapokea alama za ubomozi, ila mmiliki wake anasemekana kufuta alama hizo na kuendelea na ujenzi.
Mara ya mwisho fundi walishikwa juzi last week but one, ndio walikutwa huko na hawa mainjinia wa Kanjo na AP, wakabeba wale fundi walikuta wakimwagia maji na wakaenda na hawa. Kutoka hapo sasa ndio inaanza watu ya media, watu ya county council mpaka wakati wa leo.
Kwa mara ya pili, mmiliki wake akapokea ilani ya kusimamisha ujenzi kwa kutozingatia sheria mapema leo kutoka kwa mamlaka ya ujenzi nchini, ikisema kuwa jengo hilo halikuwa na vyeti vyovyote vya ujenzi. Aidha, wajenzi wake hawakuwa wamepokea vibali vya ujenzi kutoka mamlaka hiyo na jengo hilo lilikosa alama za usalama zinazohitajika katika eneo lolote la ujenzi.
Na nimekaa hapa kutoka Disemba wakati huyu mtu alianza kushiba borehole, alafu Januari akaanza hii building. Na hapo saa hii amefika, alikuwa anajenga ili awekelee tanki, yani aweke floor. Hiyo shata alikoroga sababu ya kuweka tanki za maji. Kwa hivyo hiyo yote inaonyesha ghorofa 8, hiyo ni forojo.
Mmiliki wake aliyetajwa tu kwa jina Lickson alisema kuwa alikuwa amepokea ilani ya ubomozi, ila picha zilizosambaa mitandaoni zilikuwa na nia ya kumharibia jina. Katika mahojiano kwa njia ya simu, hakuwa na lengo la kuendelea na ujenzi wa ghorofa hizo. Kwa miezi kadhaa sasa, mashirika yanayohusiana na ujenzi yameonyesha azma ya kuendeleza ubomozi, ila tu unashika kasi Wakenya wanapolalama mitandaoni. Caroline B, KTN News.